Ndio jambo hilo limetuleta mahali hapa. Sasa kufanya vitendo vya ukeketaji ni kinyume na taratibu, ni kinyume na sheria. Mnalifahamu hilo? Kama ni hivyo, tunawaomba sasa muungane na jeshi lenu la polisi, muungane na serikali yenu kupinga vitendo hivyo. Watoto wanaofanyiwa vitendo kama hivyo wanapata magonjwa, wengine wanapata kansa kabisa, wengine wanapata magonjwa ya ajabu ajabu ya kukauka, yana majina yake ya kitaalamu hayo. Yote yanasababishwa na hivi vitendo vya ukeketaji. Lakini pia kuna haki mbalimbali kama binti anazikosa, kama binti, hata watoto wa kiume vijana wanapofikia kuoa wafurahii sana kuoa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo jeshi la polisi kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii vile vile, tunaye afisa ustawi wa jamii naye ataongea mahali hapa. Tunawaambia wananchi, tumejipanga kufuatilia kwa kina watu wote wanaokeketa watoto, tutawachukulia hatua, na tumeona tuongee kwenye hadhara kama hii ili itakapotokea isionekane kama tumeonea watu hao. Inawezekana ulikuwa hujui, inawezekana ulikuwa unaona ni kitendo cha kawaida. Ndugu zangu, sio kitendo cha kawaida, ni kosa la jinai kama lilivyo kosa jingine. Mwambie jirani yako ni kosa la jinai kama lilivyo lingine. Wangapi wanaungana na jeshi la polisi kupinga vitendo hivyo? Wanyoshe mikono juu namna hii. Kama wapo wajipigie makofi watu hao. Mtatuunga mkono, mtatuunga mkono. Semeni tunapinga vitendo vya ukatili, vya ukeketaji. Hicho ndicho kilichotuleta siku ya leo mahali hapa. Tulishakuja siku nyingine pale kwenye ofisi yetu ya kijiji tukaongea na wananchi, lakini leo tumekuja na moja tu, kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika eneo hili maalum la ukeketaji. Tunataka watoto wasome hawa wafikie ndoto zao. Tunataka watoto hawa wawe viongozi wakubwa kama unavyomuona huyu na nyota zake. Amefikia hapo kwa sababu wazazi walihusika. Kitaita kuna watu wenye akili. Tunataka wanawake wa Kitaita wawe wasomi. Tunataka watu wa kata ya Leshata, kata ya Madege na kata hii ya wapi? Chakwale, kata zote hizi tumepata mkuu wa majeshi kutoka hapa Chakwale. Tunataka tupate na kiongozi wa kike naye mkubwa kutoka kwenye eneo letu hili. Inawezekana, iwezekani? Wangapi wanajua mkuu wa majeshi ametokea ukanda huu hapa? Wangapi wanajua jambo hilo? Walikuwa wajui. Ujue kuna watu wenye akili. Mkuu wetu wa majeshi kasoma hapo Chakwale, katoka hapo Chakwale. Ndivyo tunavyotaka kizazi hichi cha watu wenye akili tukikomboe. Hatutaki mabinti hawa washindwe kufikia ndoto zao. Wazi, semeni wazi, wazi. Afisa ustawi wa jamii, ongea kwa kifupi, wananchi hao wajue kwamba serikali na jeshi la polisi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka.